Kama unaifanya bila changamoto au kwa changamoto chache, of course changamoto huwa haziondoki kabisa, utafurahia kazi yako. Kwa hiyo naombeni mdhamirie kutatua changamoto zenu hapa, kupata ufumbuzi wa changamoto zenu hapa, ili mkirudi mkafanye kazi vizuri, kwa ubora zaidi, kwa ufanisi, lakini kwa kuifurahia vile vile kazi yenu. Nimeambiwa kuna mada nyingi zitafundishwa hapa, na katika kufundishwa huko of course mtazijadili kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niseme tu kama nilivyoanza, nimekuja kusalimia. Nimefurahi kuwakuta hapa wote mkiwa mmechangamka, na nimeambiwa mahudhurio ni karibia asilimia 100? Ehe. Kwa hiyo ina maana kwamba mmeitika kuja kwenye mafunzo. Muitike pia kwenye kuyapokea hayo mafunzo, na muitike kwenda kutekeleza kile mlichojifunza kule mnakoenda.
Jina langu ni Ephraim Simbe, ni mkurugenzi wa uthibiti ubora wa shule, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Hapa ni mkutano, ni kikao kazi cha maafisa wa uthibiti ubora wa shule, ambao mkutano huu umekutanisha wathibiti ubora wapatao 404. Ni washiriki 404 walioko hapa ambao tumekuja kwa ajili ya kupitishana kwanza kwenye majukumu ya uthibiti ubora wa shule na kuangalia namna gani iliyo bora uendeshaji wa shule zetu. Kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha tunasimamia ubora wa elimu nchini, kuhakikisha mazingira ya kutolea elimu yanakuwa ni bora, kuhakikisha watoto wetu, wanafunzi wetu wanasoma kwenye mazingira yaliyo bora, na kuhakikisha kwamba elimu yetu tunayoitoa ni elimu ambayo ni zaidi ya nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya kwamba elimu tunayoitoa ndani ya Tanzania ni elimu ambayo inafundishwa ndani ya nchi yetu, na huyu mfundishwaji anaajirika ndani ya nchi yetu na mashirika ya ndani ya nchi, lakini pia huyu mwelimishwaji anaweza akafanya kazi hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo utaona kwamba malengo makubwa ya kikao hiki, kikao kazi hiki, ni kuhakikisha kundi lile lililoajiriwa au kuingia kwenye kazi ya udhibiti ubora la mwaka 2015 wanapitishwa kwenye mada mbalimbali, na mada zenyewe ni masuala ya maadili ya utumishi wa umma, kwa maana ya kuwa na weledi na uadilifu katika utumishi wa umma, lakini uzingatiaji wa sheria na taratibu za utumishi wa umma, kuhakikisha kwamba miongozo, nyaraka, sheria na taratibu za Wizara ya Elimu zinafuatwa vile ipasavyo, kuhakikisha kwamba shule zetu za msingi, shule zetu za sekondari, vyuo vyetu vya ualimu, vyuo vya VETA, FDC vinafanya kazi kama ilivyokusudiwa na sera ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo kazi kubwa iliyopo hapa sasa ni kwanza ni kukumbushana, lakini pia kuwapitisha wale wapya walioingia kwenye utumishi huu wa udhibiti ubora. Unajua udhibiti ubora ni tuseme ni kama vile ukaguzi ambao awali kwa ni ukaguzi, lakini bado zile skills za ufuatiliaji na tathmini kwenye shule zetu ni zile zile mpaka sasa hivi, kwa maana ya kwamba tunafuatilia walimu wetu mashuleni wanafanyaje kazi. Kwa hiyo unaweza kwa maana nyingine unaweza ukamtania kwamba ni kama CAG wa elimu, kuangalia ubora wa elimu unavyokwenda. Je, elimu hii ndiyo iliyokusudiwa?
Mimi naitwa Frederick Kayombo, ni mkurugenzi msaidizi nashughulikia utawala, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo mafunzo haya ya wathibiti ubora wapatao 404 nchi nzima yamelenga kama ambavyo amesema mkurugenzi anayeshughulikia udhibiti ubora kuwafanya watu hawa watambue kwanza jukumu lao la msingi ni nini, lakini namna gani wanavyoweza kulitekeleza jukumu lao la msingi katika kuhakikisha kwamba tunafikia ubora wa elimu unaotakiwa. Lakini pia kuna vipengele vya utunzaji wa siri na nyaraka za serikali. Kumekuwa kuna utaratibu nyaraka za serikali zikitoka unazikuta zinarushwa kwenye mitandao ya kijamii, unazikuta kwenye WhatsApp na nini na nini. Kwa hiyo mambo yote wataelezwa namna gani mtu atapitishwa katika kuhakikisha kwamba kumbukumbu na nyaraka za serikali zinatunzwa kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayoongoza utumishi wa umma. Lakini pia tunawapitisha katika maeneo ya kinidhamu.
Eneo la uthibiti ubora ni eneo sensitive sana. Unapokwenda kukagua na kuhakikisha kwamba walimu wanatekeleza wajibu wao wa msingi pale shuleni, unahitaji kwanza uwe na nidhamu binafsi, ndipo ambapo unaweza kwenda kusimamia na kufuatilia nidhamu za watu wengine. Kwa hiyo ni maeneo mahususi ambayo yatapitishwa katika mafunzo haya ambayo ni ya takriban siku 3 hapa katika chuo cha ualimu Morogoro, ili kuhakikisha kwamba wathibiti ubora hawa wanakwenda kutekeleza kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo yanayoongoza taaluma yao.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.